Na mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, moja kwa moja nikisikika nikidunda hapa visiwani Zanzibar, basi niweze kukuomba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Na story kubwa ambayo tunao siku ya leo ni pamoja na taarifa kuhusiana na klabu ya Simba yafungiwa kuingiza mashabiki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Naam, sasa kabla tujaendelea, ngoja upate taarifa kuhusiana na haya ambayo yanaendelea baada ya shirikisho la soka hapa Afrika CAF kuweza kuifungia klabu hiyo pendwa hapa nchini Tanzania, klabu ya Simba Sport Club ambayo inatarajiwa kushuka dimbani kwa ajili ya mchezo wake ya siku ya tarehe 19. Shirikisho la soka Afrika CAF imefungia klabu ya Simba kuingiza mashabiki kwenye mchezo yao ya mwisho ya hatua makundi dhidi ya Constantine Jumapili hii ya Januari 19. Hii imekuja baada ya vurugu zilizotokea kwenye mchezo dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia uliopigwa Disemba mwaka jana 2024 na kusababisha uharibifu wa miundombinu katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hivyo mechi dhidi ya CS Constantine itachezwa bila mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo yakizidi kutaradadi, unaambiwa kwamba viongozi wa klabu ya Simba Sport Club wanaendelea kufanya haraka iwezekanavyo kuweza kushughulikia taarifa ya Simba Sport Club kuweza kufungiwa ili waweze kurudi haraka iwezekanavyo na waweze kupata msamaha huu ambao utawasaidia wao moja kwa moja kuweza kurudi kwa kasi na mashabiki wao tayari ambao wameshaanza kukata tiketi waweze kuruhusiwa. CS Sfaxien ilifungiwa, ndio ilikuwa timu ya kwanza baada ya kuweza kufungiwa baada ya vurugu ambazo zilizoweza kutokea. Sasa basi klabu ya Simba Sport Club nao wamejikuta wakiingia kwenye lungu zito hilo kutoka shirikisho la mpira wa miguu CAF baada ya kuweza kupata fujo hizo ambazo ziliweza kutokea ndizo ambazo zimeweza kusababisha furukushani pamoja na mambo mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mchezo ule ambao ulizuka fujo mbalimbali, basi unaambiwa kwamba mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club nao walihusika moja kwa moja katika kuleta ule ugomvi ambao uliweza kutokea, na ndio maana shirikisho la soka Afrika CAF limeifungia klabu ya Simba kuingiza mashabiki katika michezo yao miwili. Hata hivyo tunasubiri tuone taarifa zaidi zitaeleza vipi kuhusiana na Simba Sport Club kuweza kufungiwa. Je, wataweza kufunguliwa au hawataweza kufunguliwa? Hayo yote tutaweza kuyapata kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Stories zinazidi kuwa nyingi baada ya adhabu hiyo kwa upande wa Simba Sport Club kuipata kwa mara ya kwanza baada ya kuweza kufungiwa. Haijazoeleka kwa muda mrefu Simba Sport Club kuweza kupata adhabu kama hii ambayo wameweza kuipata, jambo ambalo linaleta ukakasi kidogo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wakizidi kueleza tofauti zao, wakisema kwamba huenda Simba hawapasi kupewa adhabu kama hii ambayo wameweza kupatiwa. Hayo yote na mengine mbalimbali basi tutaweza kuyapata hapa hapa kupitia 5 Media wakati tunaendelea kufuatilia taarifa za kina kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sport Club mara baada ya kuweza kupata rungu hili ambalo wameweza kulipata. Mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, sisi kama 5 Media tutazidi kukusogezea karibu yako na moja kwa moja utakuwa ukipata na kujua ni kwa namna gani Simba au viongozi wa Simba wanashughulikia swala lao la kuweza kufunguliwa ili mambo mengine yazidi kusonga. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi kufuatia taarifa hizi ambazo zimeanza kuibua wadau mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wakiamini kwamba CAF hawakuwa sahihi kuwafungia Simba Sport Club ambao tayari presha kubwa ilikuwa ni kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye hatua ya makundi baada ya mchezo wao mwisho ambao unatarajiwa kuchezeka siku ya Jumamosi tarehe 19 na mchezo wao mwingine ambao utakuwa ni mchezo wa robo finali ili waweze kusonga mbele. Tusubiri jitihada za viongozi mbalimbali kutoka Simba kama zitaweza kuzaa matunda au la, lakini taarifa kubwa ambayo inazidi kushika usukani ni hii hapo ya Simba Sports Club kuweza kufungiwa mashabiki kuweza kushiriki michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Una mengine mengi.
Zaidi ambayo tutazidi kudondoshia kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii.